Chini tuko hapa Uthiru, kuna baa ambayo iko katikati ya residential inapiga kelele na pia wanauza pombe ambayo imeua vijana na imeua vijana wengi. So far wale ambao wamekufa ni watatu In one month.
In one month.
In one month vijana watatu wamekufa na msichana mmoja. Na hii baa mahali ipo haifai kuwa hapo.
Yes.
La kwanza, kwa sababu community wamejitokeza leo, wamedemonstrate na wamedemand kwamba iweze kufungwa, na kama serikali kuu ya gatuzi, environment na liquor tashirikiana tuhakikishe kwamba hii baa imefungwa. Hapo awali ilikuwa Kiambu, wakafukuzwa Kiambu wakuja Nairobi, na vile wamekuja Nairobi, na sisi tunataka tuambie kile kiliwatoa Kiambu wasilete isikuje kuja kumaliza vijana wa Nairobi. So kwa sasa wache ifungwe. Ukiwa
Brother yangu alikufa juu ya pombe, alikuwa anakunywa hapa Bazuu. Alikufa last month date 10. Alikufa juu ya liver cirrhosis. His liver was totally damaged.
Hey.
Alikuwa anakunywa Bazuu na pale hivyo kule mse wa Chang'aa.
Hapa inaitwa Bazuu.
Hii inaitwa Bazuu hii.
So ni ya mabazu.
Eh, ni ya mabazu.
Na huko ni kwa Chang'aa.
Na kule ni kwa Chang'aa. Unaona unapata hapa anakuja anakunywa pombe ya 50 bob. Pale Chang'aa sijui ni 25 bob ama ni how much? 20 bob. So ina imagine hiyo kitu unakunywa hiyo ni kitu gani? Unapata hata kuwa na familia, hakuaga na watoto, ame 29 years peke yake. Alafu unajua hata ukiangalia hapa vijana wengi wote ni wapa Bazuu ama pale kwa Chang'aa. So una get tukitolewa hii Bazuu hapa, at least tuwekewe kitu nyingine, at least hata mtu akikuja, maybe mtu kuna stress zake, hautatoka ati kwa nyumba unakuja first stop unaona ni alafu unaona tuko na watoto wadogo kama hawa. Huyu mtoto atakuwa anaona mtu kama Kidero vile anakuja. Unajua yeye anaona amelearn hivyo.
Anaanza kuwa inspired na huyo mlevi.
Eh, amelearn kuona hivyo. Una understand?
Kuna katumo amefanya ka BNM.
Ati?
Hapa, unaona hapa?
BNM ni nini?
Hapa wanaendanga hapo usiku kufanya mambo zao. Na maybe mtu yeye amepita hapo anaona makondo.
Yaani Ni wamefanya imekuwa lodging.
Eh? Yes.
Mahali wanafanya ngono na wanatupa kondomu hapa.
Basi. Wanatupa hapo.
Na ni hao vijana wenu tu.
Eh, unajua hata
Angalia environment, jump, tumbler zimejaa kila mahali.
Unaona hii hema ni ya chali bado amekufa juu ya hii.
Ati?
Hii hema ndio hizi documents zimetoka
Wameachana na exactly one
Ha.
Eh?
Ni nani kwako? Ni kazini yako?
Ni kazini yangu.
Amekufa from the same thing, liver cirrhosis.
Ha? Ati?
Huyu mwenye amekufa hapa ni kazini yangu.
Kazini yetu.
Alikufa exactly one month after brother yangu amekufa. The same disease, liver cirrhosis. Unapata ina affect brain yao. Unaget unapata mtu amekuwa zuzu. Hakuna tunaweza fanya.
So anakuwa mazombi.
Eh, hakuna tunaweza fanya. Na understand? Eh, ni hivyo. Asante.
Lakini pombe hizi mapombe cheap cheap ndio sababisha hizo mambo. Hii pombe inatengenezewa hapa chini hapa, unaona?
We've complained for so long and you people haven't come to see us. We are glad mmekuja. Aki sisi tuna We are glad mmekuja. Aki sisi tunateseka sana juu ya hii club. Hii ni residential places. Unaona hapa nyumba nyuma, hizo ni manyumba za watu. Hizi ni nyumba za watu.
Watoto.
We know the constitution inasema Constitution inasema club isiwekwe mahali kuna nyumba za watu, si ndio?
Ah, ni watoto wa shule wanapita hapa.
Si that's clear? Eh, hizi ni nyumba za watu. Secondly, hii club Ah, ah, hii ni duka, sema hii club.
Hii open saa hii.
Sasa hii hawawezi kuwa wamefungua.
Mwenyewe ako wapi?
Washapewa huyu. Mwenyewe ndiye huyu. Huyu.
Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Baa yako naona umeweka katikati ya estate mahali watu wanaishi residential, na unafungua asubuhi sana, inapiga kelele mchana yote, na pia mpaka watoto wadogo wanakunywa pombe hapo. Hiyo ndio malalamishi imetufikia, which is those are the accusations. Kuna license ya kufungua kwanza asubuhi? Eh? Saa 5 asubuhi mpaka saa 5 ya usiku. So una operate mpaka saa ngapi? Eh. So tuko hapa kuchukua hatua kwa sababu for now, because the residents ndio wamecomplain, wame demonstrate. Eh?
Kwamba hawataki baa hapa mahali wanaishi. Area chief hapo?
Yes, hapo lakini yuko karibu.
So and that
Yeah. Wanakijiji wana claim ya kwamba kuna pombe ambayo inaharibu vijana.
Inaua vijana. Ni pombe gani hiyo?
Kwa jina inaitwa Taifa.
Kuna pombe inaitwa Taifa.
Huku inajulikana Gazeti.
Gazeti.
Yeah.
So imeua vijana sana. Yes.
Inaharibu health yao, hata hawezi kunywa.
Songa hivi. Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Nimesikia leo mlikuwa na maandamano kuhusu hao wanaharibu watoto wenu, wanauzia watoto pombe ambayo imeua kijana mmoja.
Sio mmoja, kuna mwingine tulizika last month.
Last month.
Na wasichana wengine pande ile.
Tariki 21. Tariki 21. Nini, Mei, mwezi wa 5.
Na ni kama watoto wote wa hapa Uthiru wametorokea kwa hii club.
Aliaga jana.
Kujaga kunywa hapa.
Na wote wanakua.
Huyo alikufa jana.
Richard.
And what we are suspecting, hii pombe ni kama inawekagwa kitu.
Wanakanga kitu imevuruta watoto wote huko.
Ni kama iko kitu inawekwa. Sababu unasikia hata wakienda wanaambia the river, river ndio kwanza inaharibika.
Kwa hivyo zile chemicals ziko kwa hiyo pombe ndio zinaua vijana. Walambe chumvi kwanza ndio wakunywe. Kwa hivyo hapo na huyu ni aje anakaa ni kama mmoja wao. Sasa ume nini? Umetingika.
Yes, mimi mlevi.
Eh?
Sasa mlevi, hata bila nimetengeneza hivi.
We, hiyo inaua watu ni gani hiyo? Kwa sababu wewe ndio mlevi.
Sikunywangi Taifa.
Taifa.
Kunyonga Chrome. Unajonga cheki.
Eh.
Aka.
Chrome.
Aka nika Chrome. Ai, mimi sikunywangi pombe ya pesa ndogo.
Wameweka chrome ndani.
Mimi napiga mboka na napata pesa yangu vizuri. Lakini sikunywangi pombe pesa rahisi.
So kwa sasa tuta stop operation ya hii bar.
Pombe ya pesa rahisi.
Tuta stop operation ya hii bar na nitatuma watu wa liquor pia wakuje waifunge na pia masaa ya kuoperate wanaoperate kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Siku mzima. Nataka ifunguliwe
Sadi, sadi.
na inacheza mziki. Hii peana notice ya stop operations as they do nini, actually hapa ni residential. So hatutahalalisha stop operation.
Ni stop operation.
Sawa. Na pia afungue
Nataka afungue niingie ndani. Nataka afungue.
Kwamba hii baa imeua kijana wenu, imeua vijana wawili.
Na msichana.
Kwa hivyo nimeambiwa zaidi ya vijana wanne wamekufa na kuna wengine wanaendelea na kuna wengine inaendelea kuumiza kwa sasa zake zote. Na huko chini ile huyo pia tutakuja. Akifungua tu hivi namba yangu tutawapatia. Actually namba yangu saizi iko kila mahali. Si mko nayo? Nataka nikuje huko pia, huyo anauza chang'aa na bangi tumchukue pia, kwa sababu tumeona vijana wameharibiwa Vijana wengi hapo ukiangalia macho iko red na uso.
Sana.
Ndio.
Tulieni, tulieni. Hii pombe imeharibu vijana. Na mimi wacha ni advise vijana. Vijana, pombe si suluhisho ya maisha yenu mkiwa na shida. Leo hii ningekuwa nakunywa pombe singekuwa mahali nipo. So, what I'm advising you, najua right now what we are experiencing as a country, free education ilikuja, vijana wakasoma, but the government that introduced free education, they failed to plan. Walisahau kuplan kwamba vijana wengi wakimaliza